Haki isimamie na uisimamie haki, utoe ushahidi wa haki na kueleza haki hata kwa babako na mamako waliokuzaa, maadamu ni haki. Lakini usipendelee, sio mahaba yani, mafahamu? Walau anfusik, apoka nafsi yako, qulil haqa walau kana murra, sema ukweli na ushahidi wako utoe ukweli, yapokuwa ni uchungu, yapokuwa yatakuwa ni madhara kwako wewe, lakini uwe na msimamo wa ukweli, wa haki, wa uadilifu. Tumefahamiana? Hakuna kitu kama nini? Uadilifu. Uadilifu ndio kitu kikubwa sana, ndio unatengeneza mujtamai. Uadilifu. Uadilifu ni nini? Ita'i kulli dhi haqqin haqqahu, ni kuitoa haki kumpa mwenyewe haki, na kukiweka kitu pahala pake, maadilifu, na kusema ukweli na sawa, kwa namna ndivyo itakavyo. Hii ndio ankula al-adlu. Tumefahamiana vizuri eh? Kinyume chake ni adh-dhulm, ni dhulma, na bila aks, inna dhulumati dhulumati yawm al-qiyama. Al-adlu, na kuenea uadilifu, na ndio utapata utulivu, mafahamu. Umma utatuliva, amani itapatikana, utulivu utapatikana, mafahamu. Watu wataendelea na mambo yao, sababu najua mimi haki yangu nitaipata, hata nikifanya hivi nitafanya hivi, mafahamu. Uadilifu utakula mmoja ni mwaminifu kwa upande wake, sababu uadilifu upo, uhaki upo, haki yangu nitaipata tu, hakuna hili wala hili. Lakini sio leo una haki, mafahamu, hapo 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 unaangushwa katika haki kama ile, mafahamu. Haja mtu na mapesa wadhihin, akaitoa haki ile kwako, basi ujue siku ya kiyama wewe uko katika nini? Qit'atun minan nar, kama ule watu waliogombana mbele za Mtume sallallahu alaihi wasallam, alyahudu na nani, akaja sahaba nafikiri, akaja kwa Mtume, qit'atun, kipande cha ardhi, mafahamu, wadhihin. Ule akatoa ushahidi, mafahamu, akaeleza, akamshinda yule. Mtume ndo akamwambia, lakini ujue wewe umeshinda kwa hodari wa maneno na hoja, umeshinda wewe, lakini ujue kama si chako ni qit'atu minan nar, nimekukatia kitu kipande cha motoni, mafahamu, wadhihin. Tumefahamiana vizuri. Basi ya ayyuhalladhina amanu kunu qawamina lillah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shuhadaa bil qisti, mwenye kushuhudilia kwa uadilifu, na hata wewe mwenyewe ujishuhudilie mwenyewe kwa uadilifu. Tumefahamiana sana, tumeelewana. Ushuhudilie mwenyewe kwa uadilifu, na wewe ni mwadilifu, mtu ambaye kwamba uwe mwadilifu. Wal adlu kismani, adlun am wa adlun khas. Mafahamu watu wa wenyewe. Adlun am yangia ar-rais, rais ad-dawla, mafahamu, anaingia rais ni imamun adili huyo, mafahamu, kwa ni adili huyo, anaingia rais, anaingia naibu rais, anaingia makamu rais, anaingia mbunge, anaingia waziri, hii ni adlun. Anaingia qadhi, mafahamu, awe ni mwadilifu, anaingia mufti, Allahumma salli wa sallam alayhi, mafahamu, hizi ni adlun am, mafahamu, anaingia Nacheka Muhammad. Kisa kuna adlun khas. Adlun khas mafahamu ni kwa baba sasa, mafahamu, mwalimu awe na uadilifu, hii ni khas. Kule ni kwa rais, lazima awe mwadilifu. Wa imamun adilun, hata Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sab'atun yudhilluhumullahu fi yawmin la dhilla illa dhilluhu. Imamun adilun, mama, imamu adilifu atakuwa katika kivuli cha kupumzika, si kwamba hakuna kivuli ila kwa nani peke yake, mafahamu, cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atakuwa katika minara ya nuru yawm al-qiyama. Khasi ni hawa sasa wanaingia kina sisi Imamu pia wewe ni adilun, mafahamu, katika msikiti wako, mafahamu, kuendesha kwako swala unaingia. Mwalimu kwa wanafunzi wake lazima awe ni mwadilifu kwa kusomesha kwake, asibague, huyu anampa zaidi, huyu anampa sana, huyu anamsomesha hivi, wote sawa sawa. Baba pia sawa, baina auladikum fil atiya walau kuntum mufaddilan lafadaltu an-nisa, mafahamu, sawa baina auladikum, fanyeni sawa katika watoto wenu, kuwalea, kuangalia, kuwapa pesa, sio umpa shilingi 20,000 umpa shilingi 1, mafahamu, mahaba hapo ni dhulma hiyo.
Sio uzuri sana, mafahamu. Wahakaza na wewe muwadhafu katika serikali pia nawe uchunge kazi yako ndani ya serikali, katika ofisi yako utumie uadilifu sawa sawa, uwe mafahamu ni katibu sawa sawa, uwe ni sekretari sawa sawa, uwe ni nani tena, mafahamu. Lakini kila mmoja lazima awe ni adili, uadilifu. Hii ni uadilifu hasa, tumefahamiana, mkubwa kwa mdogo wake, mafahamu pia adlun, mfahamu. Kun kuwa wewe, mafahamu, likabirika, mfahamu, ibnan, wa kun lisaghirika aban, wa kun limithalika akhan. Allahumma salli alayhi, mafahamu kwa namna hiyo wadhihin. Tukijigawanya tena adli na ustaz imekwisha, mafahamu eh? Kuna adli binafsi. Sasa mtu yeye mwenyewe binafsi, yeye binafsi yeye mwenyewe ni adli, adli binafsi, kwa sababu si tumeumbwa tumepewa ibada ni aina mbili. Kuna ibada mutaalliqatu bainaka wa baina Allah, wal ibadatu mutaalliqa bainaka wa baina amthalika. Kuna ibada ambayo kwamba mfano ni mafungamano baina yako wewe na Mwenyezi Mungu, ni lazima uwe mwadilifu baina yako na Mungu. Wewe tu, wewe kwanza, wewe na Mungu. Kuna uadili bainaka wa baina Allah, uadilifu bainaka na baina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa bidayati dhalika tauhidullah, kumwahidisha Mungu, al-imanu billah, fahadha adlun, umwamini Allah kwa Mwenyezi Mungu ni wahidun, yeye peke yake ni khaliqun, kila kitu, sifa zake zote. Hii ni tauhid, adli ya kwanza, uamini. Baada hapo manake ni inna shirka la dhulmun adhim. So mafahamu, tauhidullah ni adlu, kumwadhihisha Mungu, kumkubali Mungu ni mmoja, kwa kubali Mwenyezi Mungu la sharika lahu, hana mshirika nayo yoyote. Mafahamu, ni yeye peke yake, ni khaliq, ala dhalika ni adlu. Ukimshirikisha Mwenyezi Mungu umekuwa dhalimu anta, inna shirka la dhulmun adhim. Mafahamu, kuliko kumshirikisha Mungu ndio dhulma kubwa sana. Na kwenda zile ibada zimefungamana baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. As-sala, uwe adilifu katika sala yako, uwe mwadilifu katika sala yako, mafahamu, uswali kana namna atakao Allah adili. Hija yako uwe mwadilifu katika hija yako. Somo yako uwe mwadilifu katika somo yako, uichunge ile haki aitakayo Mwenyezi Mungu kwa namna atakao Allah, fa anta adilun. Mafahamu, wewe ni mwadilifu, mafahamu. Wala dhalika wa zaka, hizo zote ni ibada mutaalliqatun bainaka wa baina Allah. Sasa kuna na ibada mutaalliqat baina amthalika, ndizo hizo zingine. Sasa mafahamu, ibada baina yako wewe na Mwenyezi Mungu, uchunge mambo yako, wachunge wenzako, uwe ni adilu katika mambo yako baina yako na wenzako, uwachunge na wenzako, usiwadhulumu, usiwakhini, mafahamu, usiwavundie cheo, usiwasengenye, usiwaharibie mambo yao. Ni lazima uwe mwadilifu katika baina yako wewe na wenzako, mafahamu.